Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Malipo ni Hapa Hapa Duniani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Basi ilikuwa usiku wa saa 1 nilikwenda kukutana na Shida mahali tulipokubaliana. Mimi nilitangulia kufika dakika 5 mbele na yeye akafika. Swali lake la kwanza wakati anafika aliniuliza, vipi safari yako? Mwiwa wako alikulipa? Mwiwa ni mtu anayedaiwa. Nilimwambia Shida namshukuru sana Mungu Shida. Inaonekana wewe ulikutana na baraka zangu. Alinilipa bwana baada ya kunizungusha zaidi ya mara 20. Deni lina mwaka 1.5 sasa. Shida alicheka kidogo. Nikamuuliza kuhusu yeye na mdeni wake, akasema alilipwa. Alisema mimi mjoli wangu sio mbabaishaji, akacheka tena. Nikamuuliza ulimfanyia nini huyo mtu mpaka ukawa unamdai? Akasema mimi huwa nashona magauni ya batiki na kuwauzia watu mbalimbali. Kwa hiyo na yule niliyemfuata alikopa jana, leo kalipa. Nilitarajia Shida angeniuliza na mimi nilifanya nini hadi nikawa nadai. Lakini hakufanya hivyo. Nilipenda hiyo tabia, ilionyesha malezi bora. Basi niliongea mengi na Shida. Lakini kubwa zaidi nilimwambia itabidi anivumilie katika uchumba wetu, ili mambo yatakapokaa sawa nijitokeze kwa wazazi wake kwa ajili ya kulipa mahari. Akasema sawa, mimi nitakuombea pia ili mambo yako yaende sawa sawa. Kwa kauli yake hiyo niliamini nimempata mchumba wa kweli. Mchumba anayejitambua sio sawa na wale watatu waliopita. Hivyo ndivyo nilivyoona mimi. Lakini nilimtambulisha Shida kwa wazazi wangu pia. Wakamkaribisha vizuri kama mchumba wangu. Mama alifurahi sana. Pia mbali na kufurahi, alimpenda Shida kwa jinsi alivyo. Alikuwa binti mpole, mwenye adabu na heshima zote, alinitii waziwazi. Shida akawa huru kufika nyumbani kwa wazazi wangu kuwasalimia na kumsaidia mama kazi za hapa na pale. Jambo ambalo wale watatu hakuna aliyewahi kulifanya. Na mimi kupitia zile pesa nilizolipwa ambazo ni shilingi 350,000, niliamua kufungua genge nje ya nyumba ya wazazi wangu. Eneo hilo nililofungua genge paliwahi kuwa na genge miaka ya nyuma chini ya mama mmoja, lakini likaja kufa. Sababu ilisemekana lilikosa wateja. Kwa hiyo mimi niliamua kulifungua upya. Mzigo wangu wa kwanza ulienea. Hapa namaanisha niliweka kila kitu ambacho kinatakiwa kuwepo gengeni. Hakuna kilichokosekana. Nilitaka mteja anapofika asikose kitu cha mapishi. Kusema kweli, Mungu alinionyesha maajabu yake. Hakuna siku mzigo ulilala. Wateja walikuwa wanajaa gengeni kama vile wapo kwenye soko kubwa. Wateja walikuwa wanasimama foleni. Mliona wapi kwenye genge wateja wanasimama foleni? Basi kwenye genge langu wateja walikuwa wanasimama foleni. Wazazi wangu mimi ni wacha Mungu kwa kiasi fulani. Ni watu wa ibada sana. Ni watu wanaomwogopa Mungu. Na mimi nililelewa kwa kiasi hicho. Hatukuwa watu wa kushiriki ushirikina. Lakini siku moja mama aliniuliza, "We Festo, wateja wanavojazana gengeni kwako isije kuwa wanatumia dawa za waganga wa kienyeji kuwavuta. Ni dhambi mwanangu." Nilimhakikishia mama kwamba hakuna matumizi ya dawa za waganga wa kienyeji kuwavuta wateja, bali ni Mungu mwenyewe. Akasema alivyokuwa akihangaika yule mama nani, akalitaja jina la yule mama alikuwa akiuza genge zamani. Halafu wewe leo unajaza hivi. Haya, mshukuru sana Mungu.
Basi mambo yalikwenda hivyo kiasi cha mwezi mmoja. Tayari nilikuwa nimejizatiti kwa mtaji. Ulifikia shilingi 1,500,000 kutoka mtaji nilioanza nao wa shilingi 350,000. Nilianza kuona mwanga mbele yangu. Mchumba wangu Shida alikuwa sambamba na mimi. Na kuna wakati yeye alidamka kwao saa 11 alfajiri na kunifuatia mzigo sokoni. Baada ya kunifikishia gengeni ndipo aliondoka kurudi kwao. Maisha hayo yaliendelea, nikaja nikafanikiwa kufungua duka kabisa. Lakini genge liliendelea kwa nje. Duka nilibomoa upande wa chumba kimoja ambacho kabla sijaondoka kuishi kwa wazazi wangu, nilikuwa nakaa mimi. Kifupi nikawa na biashara mbili. Genge kubwa na duka. Tena nakumbuka wakati nafungua duka, mezani ya kupimia vitu aliniuzia yule jamaa aliyenipeleka polisi kwa madai kwamba nilinunua mizani aliyoibiwa yeye. Eti kwamba nilinunua mali ya wizi. Katika kipindi hicho nilichofungua duka pia nilijitokeza kwa wazazi wa Shida. Nilipeleka barua ya posa na nilitoa mahari. Ni kipindi ambacho wengi walionifahamu walidai nimenenepa sana, nimenawiri. Basi ndoa yangu na Shida tuliifunga bila kufanya harusi. Nafahamu watu wengi mnajua ndoa ndio harusi. Wengine utawasikia wakisema wamefunga harusi, sivyo? Ndoa na harusi vitu viwili, japo vinaweza kufanyika kwa siku moja. Watu mnaweza kufunga ndoa lakini msifanye harusi. Lakini hamwezi kufanya harusi bila kufunga ndoa. Basi yale yalikuwa makubaliano ya wote, mimi na mke wangu Shida. Shida alisema tukifanya sherehe ambayo ndiyo harusi, tutatumia pesa nyingi wakati ndiyo kwanza tunapambana kutoka kimaisha. Nilimshangaa sana Shida. Lakini nilimuelewa, ndiyo maana tulikubaliana tufunge ndoa tu. Kusema kweli nilimshukuru sana Mungu. Nilimshukuru kwa sababu alinipa mke mwema, mke asiyekuwa na makuu. Mimi sikumbuki kama kuna mwanamke anataka ndoa lakini hataki sherehe. Huenda wapo lakini sina simulizi zao. Na wala sijawahi kukutana na mwanaume aliyenipa ushuhuda huo. Basi tulianza maisha ya mume na mke. Nikagundua kuwa majina mabaya hayamaanishi matatizo katika maisha au maisha mabaya kama yalivyo majina yenyewe. Mke wangu aliitwa Shida, lakini maisha yake hayakuwa ya shida kama wengi wanavyoamini. Sikuwahi kuona shida ya jina lake kiasi kwamba niliwaona wachambuzi wa majina ya binadamu hawako sahihi kudai eti majina yanatengeneza tabia. Nilimkumbuka mtoto wa kaka yangu. Yeye alipewa jina la marehemu baba ambaye alikuwa mlevi kupindukia. Lakini mtoto wa kaka aliyerithi jina wala sio mlevi kama marehemu babu yake. Basi biashara zetu zilienda vizuri sana. Nakumbuka mwaka moja baadaye nilifungua duka lingine mbali na maeneo ya biashara za kwanza. Biashara hii nilifungua maeneo ya Kimara. Mimi nilikaa duka hili la Kimara. Mke wangu Shida alikaa duka la nyumbani. Kwenye genge tulimweka kijana kwa malipo ya kila mwezi. Lakini macho ya mke wangu Shida yalimfuatilia muda wote ili asije katuangusha. Mke wangu alinitengenezea utaratibu. Alikuwa akiamka alfajiri na kuandaa chakula ambacho nilibeba kwenda nacho dukani. Nilikula asubuhi na mchana. Kwa hiyo sikuhusika na kuumiza kichwa kwa ajili ya chakula cha asubuhi na mchana. Hii pia ilinisaidia kutunza pesa. Nakumbuka kupitia biashara zetu tuliweza kununua gari letu la kwanza lenye thamani ya shilingi milioni 25. Maisha yakazidi kuwa mazuri kwetu. Watu walianza kunisifia na kuniheshimu tofauti na awali. Awali sikuwa na thamani miongoni mwa jamii. Binadamu unapokuwa huna pesa, huna chochote, utakosa heshima waziwazi.
Binadamu wanamthamini sana mtu mwenye uwezo. Ukiwa hauna uchumi mkubwa, hata mambo yanayotokea kwenye familia yenu unaweza usiambiwe. Nasema ukweli hapa, unaweza usijue kabisa. Lakini ukiwa na uchumi mkubwa, utakuwa wa kwanza kujulishwa. Hata kama utakuwa na umri mdogo. Basi mimi na mke wangu tulizidi kufanya biashara kwa mafanikio makubwa sana. Tuliweza kununua kiwanja maeneo ya Mpigi Magoe, tukaanza kujenga nyumba kidogo kidogo. Siku moja nilipata wazo la kununua mashine ya kusaga. Nilinunua mashine ya kusaga unga mwenyewe na kuitia kwenye viroba kwa ajili ya kupeleka sokoni. Hii biashara ilitulipa sana. Msimamizi alikuwa mke wangu Shida. Duka la nyumbani tulimweka yule kijana aliyekuwa gengeni. Halafu gengeni tukamweka kijana mwingine. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.